Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Kalima Story pamoja na msanii Harmonize Jeshi kutokea Konde Gang akiendelea kukimbiza huko nchini Marekani. Show yake ambayo inaenda wiki ijayo inaenda kumaliza, anaenda kufunga show yake ambayo anaifanya huko Marekani. Anaenda kumaliza kabisa kwa sababu zimebaki siku kadhaa tu. Leo tarehe 19, bado kama siku 11 tour yake Marekani inaenda kumalizika kwa sababu ni mwisho tarehe 30 mwezi huu wa 10, show au tour yake inaisha rasmi. Sasa kuna picha hapa ambayo ina ya video, by the way ni video ambayo inasambaa sana mtandaoni ikimwonyesha Harmonize akiwa anapika ugali, anasonga ugali, vitu kama vile. Sasa wakaja wakachukua hiyo Kalima Story amekuja kuchukua hiyo video na kuja kuiposti hapa, na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Watu wanamsifia, anajua kupika, mwanaume ndo hivi, atakuwa hivi mwanaume unajua kupika chakula. Harmonize anasema kwamba chakula, anasema kwamba mziki mgumu, maisha magumu na chakula pia nao kiwe kigumu. Lazima tupike hata ugali tuweze kula. Hebu tuangalie kwanza video ambayo msanii Harmonize akiwa anapika, alafu tuje tuone Kalima Story kuja kusema nini na maoni ya watu wanasema nini juu ya hili swala.
Oya Bilisepenga, kitu mtokoto baba, mtokoto, kitu laini kama kimewekwa Blue Band. Maisha magumu, hela ngumu, mziki mgumu na ugali na uwe mgumu. Ah. Sio mbaya, Shishi Food namba 2.
Kama unataka kuangalia video hapo, Kalima Story anasema kwamba ila hii bode Harmonize wewe ni moto sana. Njoo hili la sema kwamba Harmonize TZ, njoo hili la mziki mgumu ni dongo la mtu. Achia ngoma baba, kumepoa. Konde boy, Konde wewe ndo kila kitu. Anaishi maisha ya kidoni, pesa kila mahali jamani. Da, yuko vizuri sana ise. Anaishi maisha ya kidoni, pesa kila mahali, kwamba ila hili bode Harmonize njoo hili la mziki mgumu ni dongo la mtu aise. Achia ngoma baba, kumepoa sana. Konde anaishi maisha ya kidoni, pesa kila mahali, yuko vizuri. Pesa kama zote, madola kama yote, kila kona pesa ipo. Anasonga ugali kijana watu, mjeshi kama mjeshi. Baada ya kusema hivyo, hapa comments za watu zimekuwa ni nyingi, wanasema kwamba aisee, Harmonize umenikosha sana. Yaani huyu msela anakela hadi basi. Kamua, kama humpendi teacher bila shaka itakukosi mama. Tulia kabisa, Harmonize ni jeshi huyu. Huyu ndo mwamba tunayemtegemea kwa muziki wetu. Wanasema kwamba si huyu ndio walisema hatulingishi mahela mtaani kuna dhiki, au sio yeye? Wanasema kwamba ugali unapikwa kwenye frampeni au mimi naonaje? Wanasema kwamba huu ugali mbona umechambuka kama shebeta, utakuwa mbichi huu jamani. Wanasema kwamba ule ugali sana ili upate nguvu za kusimama exist. Wanasema kwamba si alisema alingishie hela huyu jamaa au imekaje hii swala? Wanasema kwamba ila mwanamke wewe nahisi ulimpenda Diamond ila yeye hakupendi, maana mambo yako inaonekana unaumia sana kila siku. Kalima Story unaumia sana na maisha ya Simba, unampenda lakini yeye mwamba inaonekana shaukazia na wala hakupendi wala hakutaki kabisa. That's why kila siku unamuongelea Diamond Platnumz. Wanasema kwamba mwanamke, wanasema kwamba sisi huyu alosema huyu mwamba si ndo aliyesema kwamba alingishii pesa, mbona sasa anajifanya na hela kila kona, wakati alisema yeye halingishii pesa. Harmonize hapo anakula, ukiangalia amemwaga madola ya kutosha, pesa nyingi sana. Wakati alisema kwamba wewe Harmonize ulisema kwamba ulingishii hela, mbona sasa leo unatulingishia pesa, kulikoni brother? Unasema kwamba huyu jamaa anapenda sifa sana kiukweli, anapenda sifa hadi sio poa, anapenda sifa hadi sio poa. Wanasema kwamba natafuta mume mwenye kazi mwenye miaka 40 hadi 47, mimi nina umri wa miaka 30, ni mrefu ila tu sina shepu, nina kalio alilo tayari tuwasiliane. Na huyo anasema kwamba kama unapenda kucheka ni follow, okay. Anasema kwamba mwili kama kiroba cha alafu hapo ukute mwili mzima wote. Ela watu wana mambo jamani, Makonde ni mshamba ise, alafu hawanaga shukrani, linavaa heleni kama Bi Mwajuma Saidi Ali. Wewe kaja mwambia kwamba kwani Diamond avagi eleni, acha upumbavu wewe. Unajua hapa sivi, yani asivyo kimtukana msanii ambaye ana mashabiki wengi, lazima na wewe wakushambulia kwa matusi. Kwa hiyo bora ukamheshimu huyo msanii unayemtukana, maana utambulia matusi pia. Wanasema kwamba jamani, bangi mbaya sana, ndio maana zinakatazwa. Huyu mshikaji anavuta bangi mpaka anachanganyikiwa. Wanasema kwamba Shishi Food number 2, kama alivyojiita yeye Harmonize kwamba ni Shishi Food. Shishi Food namba 2, anapika msosi pale kama kawaida. Huyu anasema kwamba mwamba anapenda sifa huyu, anapenda kuongelewa sana, anapenda kutrend. Huyu anasema kwamba Kalima Story, ulitaka Diamond akupende wewe kwani Kalima Story ulitaka Diamond akupende lazima mtu kukatalia ndo unamchukia kiivo? Watu wa karibu tunajua ulikataliwa na unatamani ujibiwe hata siku moja, lakini Mondi yuko busy na maisha yake, hawezi kuwa na mwanamke kama wewe. Unasema kwamba pesa za mavi hizo. Unasema kwamba yani ugali anasonga kwenye kikaango flampeni kweli. Unasema kwamba ukistaajabu ya Sabaya, mimi utayaona ya Harmonize kugeukia mama ntilie jela. Jamani. Unasema kwamba kama ulimsikia haonyeshi hela kwenye wimbo wake wa Teacher, afu leo anatuonyeshea hela zake, gonga like twende pamoja. Kwamba kama ulimsikia Harmonize anasema kwamba ndio maana mimi silingishii hela, gonga like twende kwa pamoja, lakini leo hii anaposti mapesa vitu kama vile haipendezi. Anasema kwamba huyu jamaa aisee kweli Makonde, cheki eti anasonga ugali, sema jamaa mfupi aisee, na alivyo kibonge du ndo hatari kabisa. Anasema kwamba jamani, natafuta mchumba awe at least na C ya Mase Olevo, mengine tutavumiliana tu. Anasema kama ulimsikia haonyeshi hela huyu jamaa, lakini leo hii ndo kafanya hicho hicho kitu ambacho alikataa. Gonga like hapa. Sasa kwamba ila Konde Boy ana masifa sana huyu mwamba. Sasa kwamba TID anamwambia mko Marekani, mnakunywa mabia, hamswali, mnajifanya mko busy, endeleeni tu, Mungu anawaona, mnajisahau sana. Lakini wanasema kwamba halingishi hela, lakini leo anatuonyeshea. Anasema bangi mbaya jamani. Wanasema kwamba jeshi jeshi kama jeshi. Wanasema kwamba anatafuna vibaya huyu mwamba. Wanasema kwamba huyu mbona kama kama likrosi, tumbo kubwa, anavuta bangi sana na ugali uwe mgumu. Anasema kwamba bode kama furushi. Anasema kwamba eti shishi namba 2. Harmonize fala sana wewe ujue, ila mtu poa sana wewe, napenda sana mwanaume anayejua kupika. Hao ni mashabiki madada wanapenda sana kusaidiwa kazi, lakini mimi siwezi nikawapika na wewe upo. Lazima utapika mwanzo mwisho, labda kama unaumwa au umesafiri. Wanasema kwamba alafu ugali wote anakula peke yake, ugali mgumu kama mziki wake ulivyo jamani, pole sana. Wanasema kwamba du, si flampeni hiyo jamani, au mimi naonaje? Wanasema mwili kama kiroba. Jamaa na mwili mbaya sana, sijawahi kuona mtu wa hivyo. Anasema kwamba nampenda anavyoishi maisha yake, yani hata wakiungana dunia nzima kumshusha huyu mwamba hawataweza. Konde Boy kabarikiwa na Mwenyezi Mungu bana. Hemu acheni unafiki wenu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe kwa maana tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.